Ziko ndoto za namna hiyo, lakini tunaposema ndoto tunazozisema hapa ni yale unayoyawishi, yale unayoyatamani. Kwa lugha rahisi ambayo unaweza ukanielewa, wangapi hawajafanikiwa sasa hivi kumiliki gari? Yaani huna gari. Lakini wangapi wanajua siku moja atamiliki gari? Wote. Kwa hiyo kama unajua siku moja utamiliki gari, kwa maana hiyo una ndoto za kumiliki nini? Gari. Kwa maana hiyo kichwa chako tayari kina magari. Yaani tayari una drive, unaendesha. Ndio maana kuna mahali ukipaona pamenyoka unasema kwa mfano, yaani nikilipata kwa mfano kama hapa na kanyagia. Yaani unakanyagia wakati unakanyaga kwa mguu, lakini tayari kwenye kichwa chako una drive, unaendesha. Amen. Tayari kwenye ubongo wako tukikupeleka maabara unapakia watu, unatoa lifti, una gari kabisa, una gari la ndoto yako. Ndio maana kuna wakati watu wakikupigia honi hupishi haraka, kwa sababu unaangalia vigari vyao havifanani na gari lako ambalo liko kwenye kichwa chako, mpaka unajiuliza, hivi hiki kigari ndio cha kunipigia honi kweli? Una ndoto kubwa za kuendesha gari zuri. Ndio maana kuna wakati mtu unamuona barabarani anatabasamu, unajiuliza anatabasamu nini? Kumbe tayari kampa mtu lift kwenye gari, kumbe tayari amepeleka gari kunywa mafuta tayari, yani amewasha redio ya gari yake, TV ya gari yake. Yani tayari wewe unamuona anatembea kwa mguu. Ndio maana unashangaa wakati mwingine mtu analinga, unajua analingia nini? Yani anakuhurumia sana. Kwa nini umuheshimu? Kwa sababu ungekuwa unaona ndoto zake ni kubwa. Amen. Sasa kibarua ulicho nacho ni cha kutoa ndoto kuja kwenye uhalisia. Ndio maana kwenye ndoto zako sasa hivi hujamiliki jengo, bado una jengo ambalo umelijenga, umeonyesha nyumba ya kupanga. Lakini wakati mwingine unamshangaa mama mwenye nyumba anapokunyanyasa na jengo lile, wakati wewe kwenye kichwa una jengo la kifahari. Mpaka unafika mahali unasema jamani, hizi ndio nyumba za kunyanyasa mtu hizi, kwa sababu unajaribu kufananisha na jengo lililo kwenye kichwa chako. Unaona yani kama unakaa kwenye banda alafu mtu anakunyanyasa na banda lake, wakati wewe kichwani una nyumba unayotarajia kuifiatua. Hizo ndio tunaziita ndoto. Yaani una dream vitu vikubwa kwamba viko mbele yako, na kabla hujavipata tayari unavyo kwenye ufahamu. Amen. Kwa sababu hiyo kinachotuumiza sasa ni pale ulikuwa na ndoto kubwa alafu unakutana na kitu tofauti na ndoto yako. Ndio maana waimbaji wanasema wanaotuumiza ni wale wa karibu. Walianza kuwa karibu, sio tulipokuwa karibu. Walianza kuishi kwenye vichwa. Sasa napokuwa tofauti na yule aliyekuwa kwenye ndoto, inaleta maumivu na kuondoa utulivu wa moyo.